BIN K TV online tupo tunapiga story kwenye bitatu na mke wa Nyago Man Bebero Ikene Mode. Bana, inakwambia kazi boy, niko baba. Jamani, wanapendeza sana sana sana. Wanapendeza like Bere, mambo vipi?
Poa.
Mzima. Jamani, hongera kwa kujifungua.
Asante.
Umezaa mtoto gani bana?
Wa kike.
Wa kike.
Yeah.
Umejisikiaje kuzaa?
Vizuri tu, na furaha sana.
Vizuri. Basi sijaona baba binti ndogo yako nani hapa Shani kuja hapa.
Sijajua lakini nahisi hapo nyumbani.
Hapo nyumbani.
Yeah.
Hivi nimetoka mkaribishe hivi, ulimpa shilingi ngapi hivi ili umwalike aje hapo?
Ah?
Ili umwalike aje vipi, ulimlipa shilingi ngapi kumlika Shani?
Ni upendo tu.
Ni upendo.
Yeah.
Wewe tuseme wewe na Shani mnapendana sana.
Sana.
Tena mnaheshimiana sana.
Sana tu.
Vipi gharama yako ni shilingi ngapi?
Gharama siwezi nikasema ni shilingi ngapi, lakini labda umuulize mwanaume ndo atakwambia gharama kama ni shilingi ngapi.
Unajua nimesikia tu gharama yako ni 300,000 hivi.
Amna, kwanza hii sio nguo ambayo nilikuwa napangilia kuivaa. Ya labda kiatu ndo cha 200,000. Lakini nguo imeenda kuchukuliwa tu by emergency. Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi kama nguo imechukuliwa emergency ilikuwa yani kwa nini amenunua nguo bila kupima?
Sio kwamba eti amenunua nguo bila kupima. Nguo imetoka kwa fundi, kwa bahati mbaya haikunitosha yani, ilipokuja hospitalini ikabidi iende kuchukuliwa hii kwa haraka haraka.
Kwa hiyo tuseme tumpatie Nyago pole kwa gharama aliyotoa sana.
Kumpatia pole. Hongera yake.
Hongera yake.
Yeah.
Hivi Nyago nampenda sasa hivi, nampenda asilimia ngapi?
98.
28. 98.
98. Yeah.
Hiyo mbili unaachia nani?
Hiyo mbili kwa ajili ya matukio mengine.
Matukio mengine mengine.
Yeah, huwezi ukampenda mtu 100%, unaweza, huo ni uongo.
Basi tutakutakia ndoa njema bana. Na Mungu akubariki.
Asante. Asante.
Kuvaa nguo za muda wake. Sasa Nyago na mke wake ndio wao hivi wanakuja, na isitoshe. Kwa hiyo ndio hivyo. Ya.